Tuanze somo letu la siku ya leo la tarehe 13 mwezi wa 10 linalosema zaka. Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji.
Zaka. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Kitabu cha Mambo ya Walawi 27 mstari wa 30 inasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au
Ndiyo. Kama ni mbegu. Kama ni mbegu sio mbege.
Mbegu.
Ehe. Soma vizuri tena.
Kitabu cha Mambo ya Walawi 27 mstari wa 30 inasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi, au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni takatifu kwa Bwana.
Ndiyo.
Zaka ni 1 ya 10 kati ya mali ulizo nazo. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Zaka ni 1 ya 10 kati ya mali ulizo nazo.
Ndiyo.
Ndani ya mwezi wa 10 ni mwezi wa kutafakari amri 10.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Na kati ya amri 10 kuna amri za matoleo. Amina, amina.
Amina.
Kumtolea Mungu katika mavuno yako. Amina, amina.
Amina.
Na katika zaka zako.
Ndiyo.
Amina, amina.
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 Zaka ni 1 ya 10. Yaani katika 1000 unatoa shingapi?
100.
Katika 10,000, 1000 unatoa shingapi?
100.
Maana yake 1000 unatoa shilingi 100. Katika 10,000 unatoa shingapi?
1000.
1000. Maana yake 9,000 ni zako. Katika 1000 900 ni yako. Amina, amina.
Amina.
Mungu kwa nini aliweka kiwango katika kutoa zaka? Amina, amina.
Amina.
Alipenda watu wote waende sawa.
Ndiyo.
Lakini zaka watu wengi hawatoi kamili.
Kweli.
Hawatoi zaka kamili.
Kweli.
Zaka haitakiwi kuiandalia kanisani.
Ndiyo.
Zaka unaiandaa nyumbani. Amina, amina.
Amina.
Zaka inaandaliwaga nyumbani.
Ndiyo.
Unaposhika chochote katika mkono wako, fedha yoyote, chochote ulichofuga. Amina, amina.
Amina.
Ndipo unapotoa zaka. Amina, amina.
Amina.
Watu wengi wanajua zaka ni pesa. Amina, amina.
Amina.
Lakini hata mazao ya ardhi yanatakiwa yatolee
zaka.
Hata mifugo unatakiwa itolee zaka.
Zaka.
Amina, amina.
Amina.
Kati ya mali zako zote zilizokuzunguka inatakiwa uzitolee zaka.
Ndio.
Mwingine anaweza kujiuliza, sasa kama ni mali zote, hata hizi sufuria ninazopikia nazo nyenyewe nizitolee zaka? Wakati unakuja kuzinunua hela uliyoshika, so ulitoa zaka?
Ndio.
Kama hujatoa zaka ukatumia pesa yote, basi unadaiwa mara tatu yake. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Ukitaka kujiepusha na roho ya rahana ya kula uchumi, toa zaka.
Ndio. Ndio. Amina.
Ukitaka kujiepusha na roho ya laana inayoua mifugo, toa zaka.
Ndio. Ndio. Amina.
Ukitaka kujiepusha na roho ya laana inayozuia mashamba, toa zaka.
Ndio. Amina.
Ukitaka kujiepusha na roho ya kutokuwa na fedha zikafanya kitu, toa zaka.
Ndio. Ndio. Amina.
Tofauti na hapo, utashika, zitatumika, zitaisha, alafu utabaki unahitaji. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji.
Unapomtolea Yesu Kristo mkombozi zaka yako kwa uaminifu, unaleta ulinzi katika maisha yako.
Unaleta ulinzi katika maisha yako.
Zaka ni mali isiyopaswa kufichwa, wala kupunguza Maana zaka ni agizo la Yesu mwenyewe.
Isiyopaswa kufichwa,
Kitabu cha Malaki 3 mstari wa 8 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Mwasema Tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na nini?
Na dhabihu.
Muongeze tena Yesu makofi. Walawi walikuwa ni makuhani.
Ndio.
Walawi walipenda kumpendezesha Mungu.
Kweli.
Walipomrudia Mungu kumuuliza, mbona nyumbani mwetu kuna shida?
Ndio.
Mbona nyumbani mwetu mifugo haizai? Mbona nyumbani mwetu mashamba hayazai? Mbona nyumbani mwetu pamekuwa na hali mbaya? Mbona katika uzao wetu wa watoto tumekuwa na watoto ambao hawasikii? Mungu akawaambia, munaniibia. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Akaambia, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniuliza tumekuibia nini? Akaambia, mnaniibia zaka na zabihu. Zaka haitakiwi ujikope, eti nimejikopa nitaisha. Amina, amina.
Amina.
Zaka haitakiwi uipunguze, eti kwa kuwa nilikuwa natembea sasa ninaona ngoja nitoe 1000 niweke hapa, nitakujaga niweke nizibie hapo. Hairudigi hiyo.
Kweli.
Amina, amina.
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 Zaka haitakiwi kuila.
Ndio.
Unapopata 1000, 100 ni ya Yesu.
Ndio.
900 ni ya kwako.
Ndio.
Unapopata 10,000, 1000 ni ya Yesu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
9,000 ni yako.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Unapopata 100,000, 10,000 ni ya Yesu. Amina, amina.
Amina.
90 yote ni ya nani?
Ya kwangu.
Ni ya kwako. Hebu muongeze tena Yesu makofi. 89 yote yako. Kwenye laki, hebu fikiria, kwenye laki unatoa 10,000. Lakini watu wanashindwa kuitunza zaka. Alafu analalamika, pesa sina, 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 wakati wewe mwenyewe unaila. Unakopeshwa alafu unashindwa kurejesha riba. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Pesa tunazopata katika kazi zetu za mikono, tumekopeshwa.
Ndio. Kweli.
Ile 1 ya 10 ni riba ya Bwana.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Ile ni riba ya nani?
Ya Bwana.
Ni kama wakikoba wakikukopesha, si unapeleka riba?
Ndio.
Si unapeleka riba?
Ndio.
Amina.
Amina.
Usipojali zaka, hauwezi kuwa na upendo na Yesu. Yesu atakuona mwizi. Amina, amina.
Amina.
Hata kupenda, hata kusikiliza, ataona unamuibia.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Mashambani mwetu tunapolima tukavuna mazao, dhabihu tumletee Bwana.
Ndio. Amina.
Dhabihu ni mavuno. Amina.
Amina.
Dhabihu ni mavuno.
Ndio.
Kama nimepata mayai 20, amina, amina.
Amina.
Mayai mangapi yanaenda kwa Bwana?
Mawili.
Mangapi?
Mawili.
Mayai mawili. Kama nimezalisha kuku 5, amina.
Amina.
Kuku wangu ameangua vifaranga vingapi? 5. Ni vingapi viende kwa Bwana? Kimoja. Vinabaki 4. Maana kama nikitaka kuvigawana sitavigawana, nikate miguu. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Unapopunguza zaka alafu ukatoa nusu, unajiletea kupunguziwa wewe riziki.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Sababishia shida.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tazama hapa makuhani walivyomuuliza. Hebu tusome tena Walawi. Soma.
Kitabu cha Malaki 3 mstari wa 8, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Ndiyo.
Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia namna gani?
Tumekuibia kwa namna gani wewe?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Tumekuibia zaka. Mmeniibia zaka na dhabihu.
Ndiyo.
Ongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji.
Unapoipunguza zaka au kuficha na kukosa kumtolea Yesu zaka.
Ndiyo.
Na kukosa kumtolea Yesu zaka yako kamili katika mazao yako.
Ndiyo.
Kazi zako za mikono na mifugo yako. Unajiletea laana au mikosi katika mazao yako na mifugo yako.
Ndiyo.
Kitabu cha Malaki 3 mstari wa 9 hadi wa 10, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote.
Taifa lote.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yenu. Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Ndiyo.
Mje kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka katika hata isiwepo na nafasi ya kutosha au la.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Unapoipunguza zaka uliyokuja nayo katika kipato chako, ukaipunguza, ukaila, badala ya 100 ukatoa 50, unajiletea rahana.
Ndio. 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 Kweli.
Zaka haitakiwi kupunguzwa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hata mimi kuhani wa Kristo, zaka yangu na sadaka yangu ni mwili wangu.
Ndio. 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 Amina.
Lakini ile inayotolewa pale, na mimi natoa.
Ndio. Amina.
Hivyo nanielewa Kiswahili?
Ndio.
Na ikitolewa hapo, siwezi nikaichukua hiyo zaka nikaenda kununua kitimoto ile.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Itaenda kuhusika na vitu vya kanisa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Itaenda kununua vitu vya kanisa.
Ndio.
Itaenda kuhusika na mazingira ya kanisa.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Amina.
Amina.
Watu wengine walioendelea, makanisa yaliyoendelea, zaka ile wanaichukuliaga mikopo.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wanaenda kwenye kikundi wanachukua mkopo. Ile zaka ikitolewa wanarejesha mkopo. Ile waliochukua kwa mkopo wanafanya maendeleo ya kanisa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu watu wanasema kuikusanya iwe nyingi itatumia muda, lakini tukipeleka kidogo kidogo na tukachukua nyingi tukafanyisha kazi itaenda haraka. Unaona?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Mara nyingi ukiona makanisa yaliyoendelea yanajenga, ujue ni zaka, mikopo hiyo imechukuliwa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Maana zaka yako ndiye itakayerejesha nini?
Mkopo.
Mkopo. Ongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Kwa sababu zaka haitakiwi kuliwa.
Kweli.
Hautakiwi hutoke kazini useme nina 6,000 sasa mimi hapa sasa nina matumizi 1 2 3, ngoja ukatumia yote 6,000. Ukishaitumia yote 6,000, ujue kesho badala ya upate ile ya kuongeza hautaipata. Amina, amina.
Amina.
Utapunguzwa ile ya zaka.
Na adui waga anapata nafasi usipomtolea Yesu zaka kamili. Amina, amina.
Amina.
Hivi unanielewa vizuri?
Ndio.
Usipomtolea Yesu zaka kamili, naye anaangalia hapo na anapata upenyo hapo. Watu wengine wanajiuliza, hivi sasa kama nimeenda kachukua mkopo, hivi ule mkopo natakiwa ni utolee zaka?
Ndio.
Amina, amina.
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 Kwamba umeenda kwenye kampuni ukachukua mkopo.
Ndio.
Je, ule mkopo natakiwa nitoe zaka? Ndiyo. Maana ile ni fedha unayotaka kwenda kuizalisha. Pia imetoka mikononi mwa wanaokusanya. Haujui na nini.
Kweli.
Amina, amina. Watu wengi wamebambuliwa kwa sababu ya ile pesa walioipata wakaanzisha biashara.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wakaanzisha nini?
Biashara.
Wakaanzisha biashara. Na biashara wanayoifanya ikaja kuliwa na ile zaka. Amina, amina.
Amina.
Ikalia, sio sole, sio zaka. Ikaliwa na wale wadudu walioko ndani ya ile fedha.
Ndio.
Unapoona kikundi cha Blaka, kikundi cha Sakos, kikundi cha ni Asa, vile vikundi vimeanzishwa na mtu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Yule mtu kaita wenzake wakafanya makubaliano.
Ndio.
Wakaanza kukopesha.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wakikukopesha wewe, wanakukopesha fedha walioichanga wao.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo ile pesa walionayo wao wana maagano nayo, si kwamba wameiokota. Amina, amina.
Amina.
Kuna maagano yako nyuma ya mwanzilishi.
Ndio.
Kama mimi Yesu alivyonichagua nikaleta kanisa la kikuhani Kilimanjaro.
Ndio.
Niliweka agano naye.
Kweli.
Yesu nikaweka agano naye.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo wote watakao kuwepo lazima niwafundishe kutimiza agano la Yesu.
Amina.
Ili Yesu azidi kutupenda.
Amina.
Je, wewe ukichukua pesa kwenye kikundi, lile agano wanakufundisha ili ulitimize?
Hapana.
Wewe utachinja sherehe yao?
Hapana.
Muongeze tena Yesu makofi. Utajikuta wewe ya kwako inaliwa. Amina, amina.
Amina.
Mwisho wa siku unakuja kubambuliwa. Mwisho wa siku unakuwa mtumwa wa kikundi. Unafanya kazi, pesa yote inaenda kwenye kikundi, lakini ukiangalia ulichokifanya hakipo.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa Kwa hiyo unapochukua mkopo, huwe wa kulima, huwe wa biashara, huwe wa kufanya kitu gani, lazima utoe kwanza zaka.
kwa jina la Yesu Kristo. ndio, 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 ndio,
Wengine wanajiuliza, je, kama nimekwisha kutoa zaka katika mkopo, je, natakiwa niendelee kutoa zaka katika biashara ninayofanya? Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndiyo, unatakiwa utoe zaka katika fedha uliyoipokea wakati wa kuuza biashara yako. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Maana zaka uliyoitoa wakati umechukua mkopo, ile ni kitegua mtego.
Amina.
Hivi unanielewa?
Ndio.
Alafu zaka unayoitoa wakati wa kufanyaje? Wa kuuza biashara, ile ni kilinda biashara.
Amina.
Ndio maana nasema ni jaribuni kwa jinsi hii, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni nikawamwagieni baraka na nafasi isiwepo ya kutosha. Amina, amina.
Amina.
Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Sasa wengine wanaweza wakamchukia kuhani. Yaani kuhani, yaani pesa nimechukua mkopo, alafu nitoe zaka, alafu na ninayofanyia biashara nikatoe zaka. Amina, amina.
Amina.
Ndivyo ilivyo.
Amina.
Ndivyo inavyotakiwa.
Ndio.
Zaka uliotoa wakati umechukua mkopo ni kitegua mtego.
Ndio.
Maana ule mtego umepewa ili ukunase, ukusombee vitu ndani.
Kweli.
Amina.
Amina.
Sasa ile fedha yako umehusisha kwa Bwana.
Ndio.
Wenzetu ambao wanaenda gizani, akichukua mkopo anaenda kununua libeberu la mbuzi, analichinja wale watu. Ile ni sadaka ambayo damu ile aliyoimwaga ameweka mioyo ya watu kuwa tayari. Amina, amina.
Amina.
Unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Soma, soma msomaji.
Zaka inaleta ukombozi wa mali zilizopotea na kurudisha. Kumaliza zaka inaleta ukombozi wa mali zilizopotea na kurudisha karama zilizozima. Hata unapotaka kukomboa chochote katika familia yako, unatakiwa kuizidisha zaka.
Ndiyo.
Kama ulikuwa unatoa 10%, itakupasa kutoa 15% ya mapato yako.
Ndiyo.
Ndipo ukombozi hufanyika katika familia. Kitabu cha Mambo ya Walawi 27 mstari wa 31 hadi 32, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya 5 juu yake. Tena zaka ya yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Zaka inaleta ukombozi wa vitu mbalimbali katika familia.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukajiuliza, mbona ninaanzisha msingi wa nyumba haujengeki? Amina, amina.
Amina.
Haujengeki. Kumbe wewe ulipoanzisha msingi wa nyumba, wenzako wakaja wakahamisha ule msingi wa nyumba, wakajenga banda la mashetani hapo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wakishajenga, wewe kila ukipata hela unawaza kitu kingine. Kila ukipata hela unawaza kitu kingine. Huwezi kujenga msingi juu ya msingi.
Kweli?
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Amina.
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 Wakakusababisha usifanye hiyo kazi. Unaweza ukajenga nyumba kuisha ikawa ngumu.
Kweli?
Tena ukajenga nyumba ikasababisha uchumi ukagoma kabisa.
Ndio.
Kila ukifanya hivi hakuna, kila ukifanya hivi hakuna, kila ukifanya hivi hakuna, kila ukipanga hili linakwama, kila ukibuni hili linakwama, kwa sababu maadui wamekuja wameharibu yale mazingira uliyoyajenga.
Kweli.
Ukitafuta ile nyumba katika ulimwengu wa roho utaikuta imejengwa ulili. Amina, amina.
Amina.
Alafu utakuta mahali ulikojenga nyumba kuna kaa ng'ombe, mbuzi, kondoo, mafisi. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Imekaa hapo.
Ndio.
Ili uikomboe hiyo nyumba, ili urudishe ujenzi, ili urudishe watoto elimu, ili urudishe watoto waende shule, ili urudishe moyo wa watoto kupenda shule, ili urudishe watoto warudi kwenye mfumo wa kumpenda Mungu, wakombolewe.
Ndio. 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 Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Izidishe zaka yako.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unapoizidisha, kama ulikuwa unatoa 10% ukaongeza 5, Mungu anakomboa hiyo familia yako.
Amina.
Watoto wengi tunalia nao kwa sababu hatujui mioyo yao iko wapi.
Kweli.
Maandiko yanasema moyo wako ulipo ndipo hazina yako ilipo.
Ndio.
Sasa kama moyo wa mtoto umehamishwa katika ulimwengu wa giza, wewe utaweza kuukomboa?
Hapana.
Amina.
Amina.
Utaweza. Mtoto atakuwa mlevi, mtoto atakuwa mgomvi, mtoto atakuwa mkaidi, utakuta hapendi shule, kitoto kidogo eti hakitaki shule. Amina, amina.
Amina.
Unabaki unashangaa. Amina, amina.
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 Ni kwa sababu moyo wako umehamishwa, umepelekwa katika miungu mingine.
Amina.
Kwa hiyo hauambatani na wewe. Moyo wake ulipo ndipo hazina yake iliko. Amina, amina.
Amina.
Wewe utakapozidisha zaka, wewe utakombolewa.
Ndio. Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Nyumba yako itakombolewa.
Amina.
Watoto watakombolewa.
Amina.
Kiwanja kitakombolewa.
Amina.
Utaweka miradi hapo nyumbani.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Bwana mmoja akaniuliza, kuhani, uliwezaje kujenga hili kanisa na huna kazi nyingine?
Ndio.
Wewe ni kazi yako na kukutaga hapa kanisani. Uliwezaje? Amina, amina.
Amina.
Umewezaje kupata hizi tofali, kujenga, kufanyaje? Yaani mbona watu wachache na sadaka zinazotolewa hapo ni kidogo lazima. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Nikamwambia mimi nikishika fedha ni bora nisinywe chai siku ile.
Ndio. Ndio.
Kama imebaki 2000, ili nimtolee Mungu wangu zaka siku ya Sabato. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Akaniuliza, hapo sasa ukitoa zaka ndipo pesa inaongezeka? Nikamwambia hapana, ila nikitoa zaka, kile ninachokifanya kinakombolewa.
Ndio. Amina.
Kama hakiko gizani, moyo wa kukifanya ninao.
Amina.
Na wakuja kunitolea tofali watakuja na moyo wa kutoa. Amina, amina.
Amina.
Na wakutoa simenti watakuja na moyo wa kutoa.
Amina.
Akaniambia, amina, amina.
Amina.
Zaka ndio inafanya hivyo. Nikamsomea andiko. Amina, amina.
Amina.
Nikamsomea andiko. Tusome tena Mambo ya Walawi 27 mstari wa 31 hadi 32.
Kitabu cha Mambo ya Walawi 27 mstari wa 31 hadi 32, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Ndio.
Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake,
Na mtu yoyote atakapotaka kukomboa chochote, kitu chochote kwa zaka yake,
ataongeza sehemu ya 5 juu yake.
Ehe.
Tena zaka yake yote ya ng'ombe au kondoo,
Ehe. Ehe.
kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu wa Bwana.
Ehe. Ehe. Maana yake zaka ni 1 ya 10.
Ndio.
Ni asilimia ngapi? 10. Kama una 1000 ni 100.
Ndio.
Amina, amina.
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 Kama una 10,000 ni shingapi? Ni 1,000.
1,000.
Lakini akasema kwa kuwa unataka kukomboa chochote, unahitaji kukomboa kitu pale nyumbani, lazima uzidishe asilimia 5.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwa nini Mungu anapanga asilimia? Amina, amina.
Amina.
10 ni nafasi, yani mwezi wa 10 ni mwezi wa kutafakari amri 10.
Ndio.
Mwezi wa 10 inanyeshaga mvua ya vuli.
Ndio.
Mvua ya vuli inanyeshaga vipande vipande. Sijui naeleweka Kiswahili.
Ndio.
Mvua ya vuli inaweza ikanyesha imo na hapa tusiione kabisa.
Kweli.
Tutakuja kuona mafuriko tu yanakuja.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Waliofaidika ni waimo au ni walioletewa mafuriko?
Wahimo.
Sasa ndivyo mvua ya vuli ilivyo, kwamba mwezi wa 10, amina, amina.
Amina.
Kuna pengine watu wanapata amani, wengine hawapati Ukizitafakari amri 10 za Mungu, amina, amina.
amani. Ndio. Amina.
Mungu anageuza.
Amina.
Mvua ya vuli ilikuwaga ni mvua ya mapigo. Hivi unanielewa vizuri?
Ndio.
Mvua ya vuli ilikuwaga ni mvua ya sumu, kuua wadudu wanaozuia majani.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Amina.
Amina.
Na kuondoa ukame ili wanyama wale. Amina, amina.
Amina.
Maji ya mvua ya vuli ukiyakinga hapo kwenye bati ukayanywa, utakuwa na homa. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Sasa unapotoa zaka 10% ukaongeza 5, maana yake hauko chini tena ya amri. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Mimi nilifurahi sana Walawi. Walawi walikuwa na akili sana. Wanajua kuenenda na Mungu sawa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Walikuwa hawataki utani. Wanapenda kwenda na Mungu sawa.
Kweli.
Unajua kuishi na Mungu sio mzigo.
Ndio.
Wala sio kamba.
Kweli.
Kumwabudu Mungu waga sio karaa.
Ndio.
Wala si tabu.
Ndio.
Wala sio mzigo. Ni vyepesi ili uelewe yeye anatakaje. Majira fulani anatakaje na majira haya anahitaji vipi. Hapo umeenda na Mungu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hata na wanaokaaga gizani huko, wanaokaa gizani huko, ili waenende na majini yale, anatakiwa kuelewa majini yanatambikiwa muda gani.
Ndio. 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 Kweli.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Akikosea tu masharti wanamuua. Amina.
Amina.
Sisi tunayemwabudu Yesu, Yesu hapendi tufe, hapendi tuuawe.
Ndio.
Ili usipoenda naye anakunyamazia.
Kweli.
Na akikunyamazia ukame umeingia.
Ndio.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Na ukame ukiingia na giza likatawala, kwa sababu taa imezima, wakao gizani wanakuingilia.
Kweli.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Hapa jua likizima, kukawa giza, utaona wadudu wa ajabu sana wanakimbia.
Ndio. Ndio. Kweli.
Pako utashangaa wadudu wanatafutaga nini usiku? Kumbe wakati wa giza wao ndio wanakimbizana. Amina, amina.
Amina.
Wanatafuta chakula wakati wa giza.
Ndio.
Wanamuogopa binadamu asiwaue.
Kweli.
Naeleweka?
Ndio.
Kuna wadudu fulani wanapigaga kelele sana wakati wa mvua mvua. Amina, amina.
Amina.
Utasikia nyii wanalia mchana au usiku?
Usiku.
Kwa nini wasilie mchana?
Wanaogopa kuuawa.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo ukiingia gizani, walioko gizani wanakuja kukuharibia.
Kweli.
Mungu hajawahi kulaani shamba la mtu.
Ndio.
Mungu hajawahi kulaani mambo ya mtu.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Laana waga ni sumu inayoua. Hivyo unanielewa?
Ndio.
Laana ni sumu inayoua. Amina, amina.
Amina.
Maneno matupu hayawezi vunja mfupa, wasemaji walisema.
Kweli.
Kwamba mtu anayeongea maneno matupu hayasaidii kitu.
Kweli.
Lakini mtu anayeongea maneno yenye kitu kinachofuatilia waga yana shida. Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Mtu anapokulaani laani kakufuata, yule mtu ana roho inayofuatilia alichosema.
Ndio.
Amina.
Amina.
Naeleweka?
Ndio.
Naeleweka? Ili udhibiti watu wanaopenda kulaani laani.
Ndio.
Kulaani laani.
Ndio.
Inatakiwa uzidishe zaka.
Zaka.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mwingine anasema mimi nashindwaga kuiweka zaka. Nashindwa. Yaani nikienda kazini nikapata 10,000 nimetumia yote, nashtukia yote imeisha. Huo ni moyo wa kumwabudu Mungu. Huo moyo unatakiwa ubadilishwe.
Kweli.
Amina.
Amina.
Kwa sababu mimi ibada, muda wa ibada unapofika, kengele inaanza kwenye kichwa. Muda wa ibada, muda wa ibada, muda wa ibada.
Amina, amina.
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 Kengele inaanza. Kengele inaanza. Siwezi tulia mpaka niende kwenye ibada. Sasa wewe unashindaje kutunza zaka? Ni kwa sababu umeharibiwa moyo wa kumpenda Yesu.
Kweli.
Kama ungelikuwa una moyo wa kumpenda Yesu, usingelikuwa hauna uwezo wa kuitunza hiyo zaka.
Ndio.
Kwa nini? Kengele ile lazima ipige. Umepata 10,000, 1,000 ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Hebu fikiria 1,000 tu. Shilingi 1,000 tu. Amina, amina.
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 Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Mimi kipindi nikiwa nafanya kazi ya uinjilisti,
Ndio.
nilikuwa na Biblia yenye cover kama hii. Amina.
Amina.
Japo ilikuja kachakaa. Nadhani wewe unayo. Ehe. Amina.
Amina.
Ile Biblia nilikuwa nikienda mahali nakuja naweka huku zaka huku. Naweka huku. Sasa siku moja sasa nikajichanganya, nikaanza kuweka na upande huu. Nikageuza nikaanza kuweka huku. Sasa nikajiuliza, zaka imeibiwa na nani huku? Kumbe hela iko huku. Amina, amina.
Amina.
Siku moja nimeenda kanisani, mhubiri akiwa anahubiri akasema, Kwani Irenaeus, hebu leta hiyo Biblia yako. Mbona ninaona umeweka zaka huko ndani? Yaani wewe unatoleaga Biblia? Nikajifikiria, kaionaje? Amina, amina.
Amina.
Mbona nimeitoa yote nimeiandikia kwenye fomu? Amina, amina.
Amina.
Humu hamna hela. Yaani nawaza mwenyewe. Nikampelekea, akafungua. Akafungua. Amina. Nisaidie kidogo, nisaidie. Akafungua. Akafungua, akagusa huko. Akakuta 40,000. Amina, amina.
Amina.
Ya 1,000 moja na zimegandaniana. Amina, amina.
Amina.
Akaniambia, yani wewe ukija unaweka wapi nani zaka yako? Naiweka wapi? Zaka inatunzwa.
Ndio.
Ukitaka kuitunza zaka unaitunza.
Ndio.
1,000 ukitoa katika hela uliyoipata ukaiweka mahali, moyo wako usianze kuhangaika nayo. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Hivi kweli kwa sura ya kawaida, kama si Yesu anatutendea, si ndio?
Ndio.
Kanisa hili tungekuwa na sura gani?
Mbaya sana.
Eh?
Mbaya sana.
Tungekuwa na sura mbaya. Sura mbaya. Hata hapa tusingepachimba.
Kweli.
Mawe yangetushinda.
Ndio.
Lakini siku nilipomwambiaga fundi, hebu gonga haya mawe yote, kata haya mawe yote haya yote. Amina, amina.
Amina.
Kata haya mawe yote haya. Yaondoe. Akaniambia 100,000. Amina, amina.
Amina.
Nikajifikiria 100,000. Nikamwambia we, umesahau nini? Akasema umesahau nini? Kama taja hela kubwa. 100,000. Amina, amina.
Amina.
Wakati nasema hivyo, nikawa natembea natoka huku kuja huku. Roho akaniambia, mimi nilijua anasema 200,000. Amina, amina.
Amina.
Nikarudi nikamwambia, bado endelea kufanya kazi. Hiyo 100,000 utatoa? Nitatoa. Amina.
Amina.
Hiyo pesa ilipatikanaje? Ilikuwa siku ya Sabato.
Ndio.
Mimi, amina.
Amina.
Nikaandika zaka. Lakini zaka niliyoandika sikuandika zaka nikazidisha, yani nilizidisha.
Sio nilizidisha 5, niliweka nyingi.
Ndio.
Amina.
Amina.
Wakati nikiwa madhabahuni nikaulizwa, hiyo fomu yako umejaza zaka, ukaandika ile pesa hiyo yote, ni ndio ulipata au wewe umezidisha? Wakati andiko linasema utoe 5%. Yaani kama wewe unataka kukomboa chochote weka asilimia ngapi?
5 juu.
Sasa wewe mbona umezidisha 5? Nikasema sababu ni hii. Kule site tunakotaka kujenga kanisa nimeweka mtu wa kugonga mawe, afu anataka 100,000. Alafu hiyo 100,000 mimi sina. Amina, amina.
Amina.
Hapa sadaka ikitolewa ni shilingi 6,000, 7,000 au 8,000. Sasa nimeweka hivi ili unisaidie nijue jinsi gani ya kufanya.
Ndio.
Akaniambia sasa nitakusaidiaje? Nikamwambia ndio hivyo, ninaomba hilo unisaidie. Amina, amina.
Amina.
Nikiwa madhabahuni hapo nahubiri. Amina, amina.
Amina.
Tukamaliza ibada mchana ile, nikakaa na mkuhani, kikao kikaisha. Saa 1 nataka nirudi ndani, bwana mmoja ananipigia simu. Uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Nikamwambia unaniuliza niko wapi na leo ni siku ya Sabato? Yaani wewe bwana kichwa yako wewe. Uendai kanisani nini? Akaniambia nikwambie ili barani nilokutana nalo leo sitarudia tena kukosa kwenda kanisani. Amina, amina.
Amina.
Nimekutana na baraa la hatari. Kidogo nipate ajali na lisafari lenyewe ni kwa kuwa naenda sijafika. Sasa kuhani nisaidie kitu kimoja. Nifanyeje hii gari imepata ajali? Amina, amina.
Amina.
Nikamwambia ukitaka kujiepusha na hilo, hebu rudi kwenye mfumo wako uangalie zaka yako unatoaga shingapi? Amina, amina.
Amina.
Unatoaga shingapi? Akaniambia kwa hilo zaka sitoagi. Amina, amina.
Amina.
Akasema kwani zaka wanatoa mara moja kwa mwaka? Mara mbili kwa mwaka, baada ya miezi 6 na baada ya miezi 6, mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Akasema ndivyo tulivyofundishwa. Nikamwambia we, zaka inatolewa kila baada ya wiki na kila siku unaweza kutoa. Amina.
Amina.
Kwa sababu kile unachokipata ukisubiri, yani kama ni 2,000 leo, nikasema baada ya miezi 6 hiyo mia, hiyo 200 nitaikuta?
Hapana.
Nitaikumbuka?
Hapana.
Nitajikuta mimi mwizi.
Kweli?
Amina, amina.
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 Akaniambia hilo ni kweli, kwa sababu hii gari imepata ajali hapa, nimepakia mzigo kwenye gari, lakini hiyo pesa yote nimenunua vitu nikapakia kwenye gari. Nikamwambia ndio shida. Amina, amina.
Amina.
Nikamwambia hiyo ndio shida.
Ndio.
Zaka hautakiwi ipunguze, inatakiwa iongezeke.
Ndio.
Haitakiwi uifiche. Amina, amina.
Amina.
Wala haitakiwi uile.
Ndio.
Yule bwana akaniambia, sasa nikwambie kuhani, nilijua utaniombea, sasa umenielewesha kitu ambacho kimeingia akilini. Sikiliza. Hebu nitajie namba yako ya Airtel nikuwekee 150,000 hapo, uniombee ili gari langu litoke hapo.
Amina.
Si nimeshapata 100,000 tayari?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Nikamwambia asante. Akaweka. Nikampigia nikamwambia nimepata. Amina, amina.
Amina.
Nikatoa, nikaja mbio mbio, fundi 50 hapa, ukimaliza 50 iko hapo. Akaniangalia akasema, yani wewe kuhani, maana una hela eh? Amina, amina.
Amina.
Lakini kilichochokonoa ipatikane ni ile zaka niliyotoa nikazidisha.
Ndio.
Hivi unanielewa?
Ndio.
Hivi unanielewa?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Hebu angalia, wamama walikuwa wanakujaga huku kuokota makoto.
Ndio.
Ya kuja kutandaza huku ndani ili tutafute level.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Walikuwa wanakuja wanaokota makokoto. Siku ya siku tulipokata hapa tukalinganisha, tukatoa tukaja kupanga makokoto ili tupige rafu. Nilishangaa wamama walivyokuja wakaweka makoto. Yaani palikuwa na mlima hapo, wote ulisombewa huku ndani siku moja ukaishia huko ndani. Niliporudi nyumbani nilienda madhabahuni kwanza nikalala. Nikajiuliza, mbona Yesu unanionyesha mambo makubwa ya ajabu? Amina, amina.
Amina.
So nilikuwa najifikiria huo mlima uje utoke hapo nje uingie huku ndani. Aisee, ni shughuli ambayo sio mchezo. Amina, amina.
Amina.
Lakini wamama walikuja na vindoo wakaweka huku, hale makokoto yakaishia, wakayapanga, kukabaki kaeneo kadogo ka hapa kalikokuwa na mawe. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ambapo ungetafuta mtu ayaweke yale mawe, ingelikuwa ni 200,000 naondoka. Nikawa nimelala madhabahuni, nikaota ndoto.
Ndio.
Amina.
Amina.
Naongea na walio hai.
Ndio.
Nikaota ndoto. Ninakuja mbio, ninakuja huku kanisa, ninakuja huku. Lakini huku ninakokuja moyo wangu unanipeleka kwamba naenda kanisani. Lakini niko kanisani nimelala madhabahuni. Amina.
Amina.
Nilipofika hapa nilipita hivi nikaingilia kule. Wakati nimesimama pale nikakuta wale wamama ambao wamechukua mawe wakaweka huko ndani, wako wanaambiwa zaka zenu na sadaka zenu zitajibiwa.
Amina.
Nikajifikiria sasa hawa si wamesomba mawe, kwani kusomba mawe ni zaka? Amina.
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 Mawe waliosomba ndo zaka. Lakini nikaa natembea na kuja, lakini anayewaambia hivyo mimi simuoni. Amina.
Amina.
Wao wako wanapiga makofi, wanasema amina, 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 amina. Haya, nikapitiliza, nikaja hivi nikasimama huku. Kipindi hicho madhabahu ilikuwa haijasimama. Amina.
Amina.
Nikasimama huku, nikaanza kusikiliza ili nije niulize, wewe unayeongea na hawa ni nani? Ni wakati nataka kuuliza nikasikia, kuhani umeshakuja sasa. Amina.
Amina.
Zaka yako ambayo ulitoa kwa ajili ya kwamba kanisa hili lijengwe, nimeruhusu lifanyeje?
Lijengwe.
Lijengwe. Aha, akili kaja. Oh, kumbe sio zaka ya hawa kusomba mawe. Amina, amina.
Amina.
Ni zaka ile tunayotoa wapi? Kanisani. Amina, amina.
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 Niliponyanyuka nilienda nikamwambia mke wangu, hata sadaka inayotolewa hapo huo unaitolea nini?
Zaka.
Zaka. Hata sadaka imetolewa hapo. Nimekupa haya, nenda kaemee, leta sukuma wiki na ngogwe. Kaitolee nini?
Zaka.
Zaka. Amina, amina.
Amina.
Na tulipoanza kufanya hivyo, watu walinyanyuka kwa ushirikiano. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Watu walinyanyuka kwa ushirikiano.
Ndio.
Nikisema tufanye kitu fulani, watu wananyanyuka kwa ushirikiano. Kumbe na zaka inaleta kibali. Zaka inaleta kufanya.
Ndio.
Zaka inafanya Mungu akulinde.
Ndio.
Akikulinda wewe na unachokifanya kinalindwa.
Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana tumesoma katika Malaki 3 mstari wa 9. Hebu soma huo wa 10, anasema leteni.
Kitabu cha Malaki 3 mstari wa 9 hadi wa 10, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Watatu usome mstari wa 10, anasema leteni.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha.
Amina.
Amina.
Isiwepo nafasi ya kutosha au la. Isiwepo nafasi ya kutosha au
la.
Amina, amina. Yaani isiwepo nafasi ya kutosha au la. Yaani hapo au la kuna kitu aliongeza hapa. Isiwepo nafasi ya kutosha au la. Amina, amina.
Amina.
Maana yake kuna vitu vingine vitafanyika mpaka utashangaa, hivi nilifanyaje hiki?
Ndio.
Hivi hapa nilifanya fanyaje hapa? Amina.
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 Mimi kuna wakati nikiamkaga nikaja hapa kanisani nijisikia tu kuendelea kucheka. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu nikiangalia tusingeliweza.
Kweli?
Hivi unanielewa?
Ndio.
Hivi unanielewa?
Ndio.
Hivi unanielewa?
Ndio.
Hivi unanielewa?
Ndio.
Tusingefanyaje?
Tusingeweza.
Tusingeweza. Lakini sikio la Bwana tuliligusa kwa zaka.
Ndio.
Amina.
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 Muongeze tena Yesu makofi. Na wewe nyumbani mwako mguse Yesu kwa zaka.
Amina.
Atatikisa hiyo milango ya mbinguni.
Amina.
Madirisha ya mbingu yatafunguka.
Amina.
Atamwaga vya kutosha.
Amina.
Ataleta vya kutosha.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Amina.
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 Mtikise Mungu.
Ndio.
Uone kama hatakutolea. Angalia, anasema nijaribuni kwa njia hii. Nijaribuni, maana yake anajua uamini. Yaani mtu akikwambia nijaribu, maana yake anajua hauamini kama atafanya. Hauamini kama atafanya.
Ndio.
Maana watu wengi wakisikia mtu anahubiri kutoa, huyo kakosa hela ya suruali. Wakisikia mtu anafundisha kutoa, kanisani lazima kuna simenti imekosekana. Sasa hapa tunabananishwa ili tutoe. Mungu akasema jaribuni kwa jinsi hii muone kama sitafanya. Hakuna mahali Mungu aliruhusu kujaribiwa, lakini kwenye zaka alisema ni jaribuni.
Amina.
Mungu hajaribiwi, lakini hapo kwenye zaka alikubali ni jaribuni.
Ndio.
Kwa sababu hauamini, ili uone kwa macho yako. Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Wasiwadanganye eti unamtolea kuhani, mnamtolea kuhani. Kama Yesu asingekuwemo wala asingeitwa kuhani.
Kweli?
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Kama Yesu asingekuwemo nisingeitwa kuhani.
Ndio.
Mtu asikudanganye kukuharibu akili na akakuvuruga upendo wako na Mungu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Anayemwambia wewe nenda jenga mahali, wakusanye watano ukae nao wakuletee, tuone kama watakupa. Hakuna mtu anayeleta sadaka akampa kuhani, anampa Yesu.
Amina.
Kwa sababu Yesu alipokaa ndani ya kuhani ndiye amefanya moyo wako kukubali kutoa.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Wapo watu waombaomba.
Ndio.
Wanatembea barabarani.
Ndio.
Unamuona kabisa ni kilema. Je, mnawapaga hela?
Hapana.
Sana fika pale unamwambia baadaye nitatoa, baadaye nitakupa. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe wakati ule huna. Muongeze tena Yesu makofi. Naeleweka Kiswahili?
Ndio.
Naeleweka Kiswahili?
Ndio.
Amina.
Amina.
Katika Malaki anasema nijaribuni mimi kwa jinsi hii. Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji.
Zaka hairuhusiwi kuila nyumbani mwako.
Ehe.
Yaani kuitumia katika matumizi au malipo mara nyingi.
Ehe. Ehe.
Usikope zaka ukasema nitarudisha, hairudigi.
Hairudigi. Haiwezi kurudi. Zaka huwezi kukopa afu ukasema nitarudisha. Zaka hairudi. Amina, amina.
Amina.
Zaka ifanyeje?
Hairudi.
Hairudi. Ukikopa umekopa tu. Ikienda imeenda. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Soma msomaji, soma.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 17, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Usile ndani ya malango yako zaka.
Usile ndani ya malango yako nini?
Zaka.
Usile nini?
Zaka.
Usile nini?
Zaka.
Usile nini?
Zaka.
Wapi? Marangoni mwako. Zaka usilie nyumbani mwako.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ehe, soma.
Ya nafaka zako, wala ya divai yako, wala mafuta yako, wala wazaliwa wa kwanza wa makundi yako, ya ng'ombe, wala ya kondoo, wala nadhiri zako uwekazo zozote, wala sadaka zako za hiari, wala sadaka ya kuinuliwa ya mkono wako.
Ndio. Ndio. Ehe. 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 Ndio.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Naomba tusomee tena hapa juu. Soma hapo tena juu.
Zaka hairuhusiwi kuila nyumbani mwako.
Ehe.
Yaani kuitumia katika matumizi.
Ndio.
Au katika manunuzi au malipo mara nyingi. Usikope zaka ukasema nitairudisha, huwa hairudi.
Muongeze tena Yesu. Utasikia sasa nimeshanunua hivi vitu, imebaki hela, ngoja nikope hapa. Hii 1000 nitairudisha. Hairudi.
Kweli?
Dakika si nyingi unaitwa mwizi wa zaka.
Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Na wengi wanafanya hivyo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wengi wanafanya hivyo.
Kweli?
Zaka hailiki.
Ndio.
Anasema usile zaka manyumbani mwako, usile zaka. Na tena akasema zaka ya nafaka au ya makundi ya mbuzi au ya makundi ya nini?
Kondoo.
Ya kondoo au makundi ya ng'ombe. Ana akasema hata zile nadhiri zako ambazo wewe ulitoa usije ukazila nyumbani mwako, ziweke mahali ambapo uliweka nadhiri.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Naongea na walio hai.
Ndio.
Naongea na walio hai.
Ndio.
Siku zote tafuta urafiki na Mungu.
Amina.
Kwa kumtolea zaka.
Ndio.
Zaka. Amina, amina.
Amina.
Zaka waga ukitoa.
Ndio.
Ukitoa kwa uaminifu.
Ndio.
Umemtafuta Yesu ili akusaidie.
Kweli.
Duniani kuna upinzani mkubwa wa kimaisha.
Kweli.
Upinzani mkubwa sana. Lakini sisi wenye imani hatuutambuagi.
Kweli.
Mtu afanya naye biashara, ukimpa pesa na mkono wa kushoto anakataa. Je, mkono wa kushoto sio mkono?
Ni mkono.
Mkono wa kushoto nao ni mkono. Lakini anaikataa, anamwambia umenipa vibaya. Masharti yake. Amina, amina.
Amina.
Mimi nishai kumpa mtu hela akaitemea mate tu akatia mfukoni. Amina.
Amina.
Hapo ndipo nilipopata jibu. Kwa nini pesa inakuwaga na harufu mbaya? Yaani ukinusa hivi ina harufu chafu. Kumbe kila mmoja anaifanyia lake. Tulishawahi kwenda Tanga. Tukaenda kuondoa uchawi kwenye nyumba.
Tulikuta baba mmoja ana chungu. Amina. Wakati tunaomba sebuleni, naona kuna chungu kiko chumbani. Nikamuuliza mama, huko hicho chumba cha kule juu analala nani? Akasema, baba ameweka vitu vyake huko. Amina, amina. Nikamwambia naomba unifungulie niingie huko. Akasema, ameenda na funguo. Amina, amina.
Amina.
Bahati nzuri Yesu hakukawia, alimleta. Yule baba akatukuta tuko hapo tunaendelea na maombi. Nikamwambia baba, naomba unifungulie kile chumba, nataka niingie pale. Akasema njoo, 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 njoo. Amina.
Amina.
Nikaingia ndani. Kuingia nikakuta chungu kimewekea ubani, yani kimewekea ule ubani na unawaka.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kuangalia ndani himo hela. Amina, amina.
Amina.
Zimo zimepangwa, zimefungwa na barabendi 10,000 10,000, 5,000 5,000 na 1,000 1,000, 2,000 2,000. Nikamwambia kwa nini unafanya hivi? Akasema, si unajua masharti ya duniani hapa tunapoenda kutafuta wanasema chumorete chumorete. Hapa nimeweka ulinzi wangu. Amina, amina.
Amina.
Lakini wewe mwenye imani hujui.
Kweli.
Amina.
Amina.
Huyo mtu akikupa hiyo pesa itakufanyaje?
Itakuharibu.
Inakuanzishia matatizo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Inasababisha hata ulichokipata kinaisha.
Kweli.
Kinapotea.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu hujui. Na kufundisha akakufundisha zaka inatolewa mara mbili kwa mwaka, mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Sasa hebu niambie, umepata 20,000, umemaliza miezi 6 hujatoa zaka, utaiona ile 20,000?
Hapana.
Utaikumbuka zaka yake?
Hapana.
Huwezi kumbuka. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Watu ambao wanaweza kutoa zaka ndani ya mwisho wa mwezi ni wafanyakazi wanaopokea mshahara.
Ndio.
Wafanyakazi wanaopokea mshahara wana uwezo wa kutoa mwisho wa mwezi. Lakini mimi ninayeuza kudunduliza natakiwa niiandae kila siku ninapouza.
Ndio.
Ili sabato nifanyeje? Niilete. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Zaka lazima tuitoe. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu ni ulinzi katika mali zetu. Ni ulinzi katika mali zetu.
Ndio.
Na ni ulinzi kwa miili yetu sisi. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana Kumbukumbu la Torati anasema tusiile zaka malangoni mwetu. Tusiile nini?
Zaka.
Zaka. Kuna siku moja nilihubiri hapa nikasema watu wengine mnajidanganya. Nasema mimi zaka yangu ninawapa vilema. Mungu kuzalisha kilema hajatengeneza kanisa.
Kweli.
Unapompa kilema pesa yoyote, si zaka wala sadaka.
Ndio.
Ile ni kwamba umemsaidia, umemwezesha.
Kweli.
Zaka na sadaka zinaenda kanisani.
Ndio.
Amina.
Amina.
Ni kama mtu huwezi kumsalimia Bwana, huwezi kumwambia hivi Yesu atukuzwe. Ndio?
Ndio.
Yaani ukamsalimia ndio salamu yake. Yaani ukasema ino ukuzwe. Haiwezekani.
Kweli.
Amina, amina. Kama Yesu atukuzwe, maana yake yeye mwenyewe atukuzwe ndani ya huyu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Amina. Kila kitu kina sehemu yake.
Kweli.
Ukienda huko vijijini ukamsalimia mama yako shikamo, anakataa kukuitikia. Umsalimie kwa kilugha. Amina.
Amina.
Niwaambie kitu.
Ndio.
Tusisome halafu tukasahau kwamba sisi ni wakina nani.
Kweli.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Tusisome alafu tukasahau sisi ni wakina nani. Sisi ni wa miezi 9 ile ile.
Ndio.
Sisi hatujabadilika, wala hakuna wa kisasa wala wa kisasi. Sisi ni wale wale wa miezi 9. Yaani hata usome uwe profesa, wewe ni wa miezi 9 tu.
Kweli.
Na ulitoka tumboni mtupu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Hiyo hata tukienda kijijini kuna salamu yao. Tukija kanisani kuna salamu yao.
Ndio.
Na kila kitu kina sehemu yao. Sasa ukija makanisa mengine yanadanganya watu. Eti ukimpa mtu chema pesa ile ni sadaka. Hata usipoenda kwenye ibada, wewe ukachukua sadaka, ukachukua sadaka zako ulizozikusanya, vinguo ukawapelekea yatima, tayari umetoa sadaka. Hapana. Pale umewawezesha.
Ndio.
Sadaka, neno sadaka linaenda wapi?
Kanisani.
Linaenda kanisani. Na linapokwenda kanisani lazima liambatane na kitu fulani.
Kweli.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Sadaka inaambatana na maombi.
Kweli.
Sadaka inaambatana na neno.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina.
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 Tusome msomaji.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 22 inasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako.
Ndiyo.
Yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka.
Soma kwenye Biblia Kumbukumbu la Torati.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 12 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Utakapokwisha kutoa zaka katika zaka zote za maongeo yako ya mwaka wa tatu, ambazo ndizo mwaka wa kutolea zaka, umpe zile zaka Mlawi na mgeni na yatima na mjane, wapate kula ndani ya malango yako na kushiba.
Na kushiba. Soma. Yaani ukishatoa zaka, amina amina.
Amina.
Ukisha kutoa zaka ulizoamuliwa kutoa kwa mwaka. Amina.
Amina.
Ulizoamuliwa kutoa, itakayobaki uwape mgeni, yatima na mjane wapate kula utakapokwisha kutoa. Amina amina.
Amina.
Yaani ukishamtolea Mungu zaka, unaruhusiwa kumtolea yatima, kilema, mjane, naye akafanyaje?
ndio,
Akara marangoni mwako. Sio pengine, sio kwamba mpa barabarani aenda akalia nyumbani kwake. Wewe uwakusanye yatima, uwaandalie chakula, uwapikie, wale, wanywe, wafurahi. Hivi unanielewa vizuri?
Ndio.
Sio naenda barabarani unamwachia 100, tena unamrushia. Wewe umtolea. Si ndio unatoa 100?
Ndio.
200 unasikia kanalia kwenye kikombe, karanga panga pa. Mpaka unabaki unashangaa, jamani, wewe ulikuwa na 100 mfukoni. Amina.
Amina.
Biblia inaruhusu waite waje nyumbani, wavae vizuri kama wewe, wakae vizuri kama wewe, upike, uwaandalie, wale, wanywe, washibe. Sikiliza tena, soma kwenye Biblia.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 12 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Utakapokwisha kutoa zaka.
Utakapokwisha kutoa, yani ukishatoa hizo zaka zako.
Katika zaka zote za maongeo yako ya mwaka wa tatu, ambao ndio mwaka wa kutolea zaka.
ndio,
Umpe zile zaka Mlawi, mgeni na yatima, na mjane, wapate kula ndani ya malango yako na kushiba.
umpe Mlawi, Piga makofi kwa Yesu. Wale malangoni mwako.
Ndio.
Watu sisi tunajidanganya wa Kristo. Oh, Waislamu ana majini, kwa hiyo wanapika ile daku wanaita watu wale ni majini. Kila kitu kina utaratibu.
Kweli.
Nyinyi wa Kristo mnakuwa wachoyo, acha niseme. Wachoyo wakubwa.
Amina, amina.
Amina.
Hakuna Mkristo unaweza ukakuta ameweka watu wake wakae pale wale, wanywe, wafurahi, waende nyumbani. Hakuna.
Hakuna.
Amina, amina.
Amina.
Tukija wana majini, wana majini, wana majini. Hapana. Zile sadaka zina utaratibu wake.
Kweli.
Wale wajane, wazee wasiojiweza, yatima wanatakiwa waje nyumbani mwako.
Ndio.
Upike, wale, wanywe, wafurahi, waende wapi?
Ndio. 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 Nyumbani.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Waende nyumbani kwao.
Ndio.
Lakini ukishatoa nini? Zaka. Ukisha kutoa hizo zaka zako, iliyobaki wewe watolea hawa, wape Mlawi, wape nani, wape tu wale wanywe wafurahi. Muongeze tena Yesu makofi. Kama bwana mmoja alinichekesha, akanipa 10,000, akaniambia hapo nimeunganisha na zaka yangu. Nibaki namwangalia, nikafikiria, nikamuuliza, wewe ni Mkristo au Mbuda? Amina, amina.
Amina.
Hapa amekutana na mimi imo, akaja akanishika mkono, kuhani, kuhani, kila mara nasahau kuja huko. Yaani nasahau kila nina sadaka yangu inaniuma kweli kuileta. Akanipa mkwa mkononi. Kukunjua 10,000. Akaniambia hapa nimeunganisha na zaka yangu. Nikamuuliza, hivi unajua zaka inatolewaga wapi? Ah, mimi nishatoa hapo, bye bye. Bana tutaonana kwani. Kaondoka hivyo. Hataki maelezo kabisa. Mkristo asiyetaka kujifunza Biblia
Ndio.
hawezi fanikiwa.
Kweli.
Amina.
Amina.
Lazima ukubali kujifunza katika Biblia.
Ndio.
Halafu kishajifunza ufundishwe maisha. Biblia inafundisha maisha.
Kweli.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Inafundisha nini?
Maisha.
Na mfumo wa kuishi na jamii, watu unaoishi nao. Hii Biblia ni chuo.
Kweli.
Amina.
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 Sasa tunakuwa tunamwabudu Yesu juu juu, juu juu. Bwana mmoja akaniambia, mimi sitaki kuja huko kanisani. Nataka tu uje uniombee pale nyumbani. Nikamwambia mimi sihamishagi madhabahu. Nikamwambia tena ukiwa unaniona, unapita kule, sio unaniletea maneno yako ya kipuuzi. Yaani mimi nikahamishe madhabahu nije kwako kuombea na hutaki ibada. Nikija kwako nitafanya nini? Sinaleta ibada.
Ndio.
Kwako sinaleta ibada.
Ndio.
Sinaleta ibada.
Ndio.
Sasa kama hutaki ibada nakuja kwako kufanya nini? Unajua nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kitu ambacho kilinifanya mimi katika ujana wangu wote niishi kumpenda Yesu, nitembee naye, nikae naye katika ujana. Unajua ujana una mambo mengi.
Kweli?
Waliosema ujana ni maji ya moto hawakodanganya, tena yale ya ugali. Amina, amina.
Amina.
Yakichemka yaje yarudi kwenye hali yake. Umeshaharibu. Watu wameshakuwa na vidonda. Amina, amina.
Amina.
Lakini katika ujana wangu wote nilitembea naye Yesu. Kitu kilichonisaidia ni ujasiri.
Ndio.
Yaani sipendagi mtu kumzunguka zunguka, nikamlembelembe, nampa shortcut. We pita hivi, rudi hapa, ndipo itakuwa hivi. Basi kesi imeisha. Amina.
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 Na kilichofanya Kristo apendwe na watu wengi ni kwenda shortcut.
Ndio.
Wakaona Mafarisayo kila siku wanatuzunguka, wanatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, mwisho wa siku wanatuulia mbali. Amina, amina.
Amina.
Wakaona huyu anayetuambia ukweli ndiye anayetupenda. Na siku zote wanasema anayekuambia ukweli ndiye anayekupenda.
Ndio.
Japo msema ukweli waga sio mpenzi wa binadamu.
Ndio.
Ni mpenzi wa nani? Sema wote.
Wa Mungu.
Sema wote.
Wa Yesu.
Mpenzi wa nani?
Wa Yesu.
Msema ukweli ni mpenzi wa nani?
Wa Yesu.
Msema ukweli ni mpenzi wa Yesu. Binadamu hawampendi.
Kweli.
Ukisema ukweli wanakukataa.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Chapa makofi kwa Yesu. Lakini wapo wanaopenda ukweli.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Mimi bwana mmoja nilimwambia kama hutaki ukweli, nenda kachane Biblia ya pale nyumbani. Chana chana kabisa, ichane chane, maana hiyo Biblia yenyewe inaongeaga wazi, yani wazi kabisa kwamba wewe ukifanya hivi utakutana na hichi. Lakini si binadamu waga tunakufundisha jinsi ya kutoka kule uje huku. Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Hizi tunakufundisha ukifanya hivi utakwenda huku. Ukifanya hivi utaenda hivi. Ukifanya hivi utafanywa hivi. Lakini Biblia inakuweka wazi kabisa.
Kweli?
Muongeze tena Yesu kofi. Muda wetu umeisha, soma tumalize kipindi.
Nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa huko Misri.
Ndio.
Tena zishike amri hizi kwa kuzifanya. Amen.
Zishike amri hizi na kufanyaje?
Kuzifanya.
Na kuzifanya.
Ndio.
Amri na kuzifanya. Anasema kumbuka wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri. Ndugu zangu wapendwa.
Ndio.
Wakati umeisha.
Ndio.
Tumpende Yesu.
Amina.
Tumpende
Yesu.
Tumpende Yesu. Wakati umekuwa mbaya.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wakati umekuwa Wakati umekuwa mbaya sana.
mbaya.
Wakati huu sio wakati wa kukaa kuwaza waza. Ni wakati wa kutoa maamuzi kumpenda Yesu.
Amina.
Binadamu tunaoishi nao wanakuchekea meno 86, tena wanaongeza yale ya mdomoni.
ndio
Wanaongeza kabisa, yanakuwa meupe kabisa. Amina, amina.
Amina.
Tena mpaka wanacheka, unaona mpaka kora ndani, wanasema huyu ni rafiki kabisa. Lakini akitoka kwaka akaenda pembeni, sio rafiki tena.
ndio Kweli.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Sio rafiki
tena.
Na mkikutano umeharibikiwa. Amina, amina.
Amina.
Mkikutano ukiwa umefanyaje?
Umeharibikiwa.
Ushauri anaokupa utasema huyu ndo rafiki kabisa. Lakini urafiki ule hauna msingi wa aina yoyote.
Kweli.
Tumpende nani?
Yesu.
Tumpende Yesu. Tukimpenda Yesu, huyo kochanganikeni, tutaishi kwa amani.
Amina.
Watakapoenda kwa Kalimanzira watatukuta na sisi tunaye wa kututetea.
Amina.
Wewe usichanganyikiwe ukaona wanaoshinda huko mtaani hawaendagi kwenye ibada, lakini magari wanayo. Hawaendagi kwenye ibada, pikipiki wanazo. Hawaendi kwenye ibada, majumba wamejenga. Hawaendi kwenye ibada, maisha wanaishi mazuri. Amina, amina.
Amina.
Wala wasali wanaishi vizuri, bombe wanakunywa wanaishi vizuri, bangi wanavuta wanaishi vizuri, mirungi wanakula wanaishi vizuri, pikipiki wanazo, pesa wanazo, akitoa wallet yake ina fedha za kutosha. Amina, amina.
Amina.
Usichanganyikiwe na vile. Amina, amina.
Amina.
Ukasema huyu na mimi napenda kuishi maisha haya niwe na fedha. Sikiliza niwaambie, hao wana ibada zao za usiku.
Kweli.
Wana ibada zao Za usiku.
za usiku.
Wewe unaye msali mchana utajulikana tu.
Kweli.
Ukienda mara tatu kanisani watajua umeokoka.
Ndio.
Lakini wao wanaokwenda kwa Kalimanzira hutawaona, ni usiku wao wamelala.
Kweli.
Sisi wa Kristo ikifika saa 1 tunatafuta kibanda chetu kilipo.
Ndio.
Lakini wao ikifika saa 1 ndo wanaangalia ni nani alikuwa msumbufu, tupeleke jina lake. Twende tukamrushe kichura, kisha amke mgongo haufai. Amina, amina.
Amina.
Naongea na walio hai.
Ndio.
Ibada yao inafanyika Sisi ibada yetu inafanyika mchana.
usiku. Ndio.
Kwa hiyo lazima tujulikane.
Ndio.
Bwana mmoja akaniuliza, hivi wewe ulifanya fanyaje mpaka matokeo akaja kanisani? Nikamuuliza, nikamwambia kabla sijakujibu na mimi nataka nikuulize, wewe umefikiria fikiria nini mpaka uniulize swali hili? Amina.
Amina.
Akasema Yule Matokeo tunamfahamu, alikuwa mtu wetu wa hapa mtaani, tunakaa naye. Kwa hiyo alikuwa hawezi kwenda kanisani. Nikamwambia sasa ukitaka kujua ilifanyika fanyika nini, nenda kakutane na Matokeo. Ukimuuliza Matokeo alifanya fanyaje, atakueleza. Mimi nilifanya fanyaje, mimi sijui. Mimi nilikuja kuhubiri watu warudi kwa Yesu.
Ndio.
Kila anayesikia arudi kwa nani?
Kwa Yesu.
Kila anayesikia arudi kwa Yesu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na nikamwambia imani inakuja kwa kusikia.
Ndio.
Kila anayesikia atarudi kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa hiyo nilifanya fanyaje? Wewe nenda kamuulize Matokeo. Matokeo yeye ndiye anajua alifanya fanyaje.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hivi unanielewa vizuri?
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Hivi huyu alikuwa anauliza hivyo kwa wema?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Unajua mimi nafikiriaga mbali.
Ndio.
Mbali sana. Hivi ni wema hapa kweli?
Hapana.
Kama ingelikuwa wema, wakati ambapo aende kwenye ibada alienda kuuliza Matokeo, kwa nini unakaa mtaani?
Hakwenda.
Kama hakwenda kuuliza, hivi leo kwa nini aulize kisa kwa Matokeo amerudi kanisani? Amina.
Amina.
Sema hata mimi mwenyewe.
Hata mimi mwenyewe.
Hebu sema hata mimi mwenyewe.
Hata mimi mwenyewe.
Huko mtaani.
Huko mtaani.
Wanajiuliza.
Wanajiuliza.
Ninaishi ishi vipi?
Ninaishi ishi vipi?
Wanajiuliza.
Kweli?
Wanajiuliza.
Kabisa.
Bwana mmoja akanifuata akaniambia, Ah, huyo ndio ulimwombelea nani?
Ndio.
Jina unaitwa nani? Saumu. Nikamwambia ndio. Nilisikia kwa kaka yake. Nikamwambia, alafu ukapata jibu gani? Ah, nilisikia tu nikajua mambo ya ni Mungu tukafanya, sio binadamu. Nikamwambia basi kamfuate Mungu, mwambie umemsaidia saidiaje huyu? Akaniambia sio hivyo. Nikamwambia basi sikiliza, mwambie tusiende mbali. Huyu yule Swaumu naye ni binadamu, anapelezwa na Mungu. Naye Mungu akaamua kumponya na akamrudisha wapi? Kanisani. Amina, amina.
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 Wakati nilipotoka pale wakaanza kusontana vidole. Unajua mtu mimi hawajuagi kama nasikia eh? Wakaanza kuambiana, yaani huyu jamaa eti ndiye alimponya Saumu. Yaani Saumu yule alikuwa hafai kabisa ile. Saumu huyu alikuwa dalali wa pale. Hafai kabisa, alikuwa hafai, mwizi tu. Sasa hivi eti anajifanya yuko kanisani. Hivi si huko mtaani wanajifikiria anaishi ishi vipi?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Ni heri wale waendao ibada ya mchana kuliko wanaokwenda ibada ya usiku.
Ndio. Ndio. Kweli.
Tumrudie Yesu mapema.
Amina.
Tutimize amri zake mapema.
Amina.
Tumpende Yesu mapema.
Amina.
Kabla mambo mengine yajaje.
Ndio. Amina.
Maandiko yanasema mpende Bwana Mungu wako kabla hazijaja siku zilizo Mbaya.
mbaya.
Siku zilizo mbaya ni siku gani?
Za mateso.
Za uzee. Uzee ni siku mbaya sana. Utabebwa upelekwe nani? Upelekwe Rombo wakati uliomba kwenda.